Tumeweza kumpata bingwa wa mashindano haya, nao sio wengine ni Kanga Moja. Mheshimiwa, hii timu ya Kanga Moja inatoka ndani ya tawi la Mwinjuma, kata ya Makumbusho, ambapo wameweza kupata penati zao 4-3 kwa 1, na timu ambayo waliweza kupambana nayo leo inaitwa Matandu Juu. Haya ndo majina yetu sisi ambayo tuliyazoea huku mheshimiwa, usiyashangae sana. Hawa Matandu Juu wanatokea ndani ya tawi la Mchangani, wote kwa ujumla wanatoka ndani ya kata ya Makumbusho. Umekuja kwa ajili ya kuyafunga rasmi mashindano haya, nikukaribishe sasa ili uweze kukabidhi na kile ambacho kinachostahili, alikadhalika kuweza kutamka neno ambalo la kutuasa sisi wana Makumbusho tuliokusanyika leo mahala hapa. Karibu sana mheshimiwa.
Lakini niliwaambia fainali nitapenda mimi mwenyewe niwepo. Sasa kama mnavyofahamu, bunge limemaliza muda wa kujadili bajeti ya taifa tarehe 28, na kwa hali hiyo wasingeweza kufanya fainali katika kipindi ambacho sipo. Lakini mara tu niliporejea wakaniambia, Mheshimiwa mbunge, sasa kwa kuwa upo tufanye ile fainali. Nikaambia naam, endeleeni. Hivyo leo fainali imetimia na tumepata mshindi wa kwanza. Ili jina la Kanga Moja hili ni hatari sana. Alafu hao ni Matandu Juu. Bora heri.
Au tuwatafutie jina.
Lakini ili la Kanga Moja linaonyesha hatari zaidi. Sasa mimi nisipoteze muda, ngeniitia captain wa Matandu Juu tumpatie 500,000. Sikieni, mimi nikija mahala nikiwaambia kwamba nitafanya kitu fulani, labda nife, lakini kama nitakuwa hai nitahakikisha lile ambalo nimeliahidi nalitekeleza. Mambo mengine hayo ya Kiswahili Swahili, si mimi kimchezo. Kwanza mimi ni mbunge wa kila mtu, lakini ninapokuja kwenye mchezo, kimchezo nafikiri mnajua niko kwenye klabu gani ambayo hatuna longolongo. Sasa niko na utaratibu huo. Tupatie 500,000 bwana, tumpatie leo 500,000 hizi. Hizi 500,000 namkabidhi kapteni, unaitwa Rashidi Shigela, namkabidhi Shigela shilingi 500,000 na yeye azihesabu kabla hajaondoka.
Wenzie.
Sawa, ili wenzenu nyie mjue kwamba kapteni amechukua shilingi 500,000.
Haya bwana, zihesabu hizi.
Hebu hesabu kwanza.
Mheshimiwa siku aliyokuja sisi tulimwambia, alituuliza mashindano yenu mshindi anapata kiasi gani? Tukamwambia mshindi anapata ng'ombe na mshindi wa pili anapata 200,000. Akasema hakuna timu yenye zizi kwa hapa ni mjini. Kwa hiyo nitatoa milioni kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili 500,000.
Hawa ndio mabingwa wapya wa mashindano haya Kanga Moja, timu inayoongozwa na Bwana Magoa. Kapteni anayehakikisha ile pesa kwamba kweli imetimia milioni 1.
Huyo ni kapteni wa Kanga Moja pamoja na kiongozi wa kihesabu Mlungula. Tulivyokuwa tunasema kiongozi ataleta pesa, tulikuwa na uhakika kwa sababu pesa ndo asili yake huyu kiongozi. Huyu toka yuko mdogo anashika pesa tu, hajapata pesa ukubwani huyu. Sisi tunafanya kazi na watu bwana. Milioni 1 kwa Tarimba Abbas kama yani si kama anangoa kucha tu. Kama anakata kucha tu, kucha zikiwa ndefu. Sijui umenielewa bwana. Tena hata mkisema hapa muongezwe mnaongezwa. Mimi nakwambia nikimwambia kiongozi aongeze anaongeza. Akisema tu Magoa binuka sarakasi, unabinuka unapewa laki. Huyu ndo kiongozi bwana. Alafu mheshimiwa, pia tulikuwa tuna ombi lingine. Mashindano haya vijana wengi wamepata ajira. Timu Kila timu ilikuwa na wachezaji karibu 22. Kila mchezaji anayecheza katika timu anapata chini 30,000, 15,000 na kuendelea. Kwa hiyo ina maana akija mashindano mengine ajira zitarudi tena. Hapa ina maana leo ajira imefika mwishoni. Kwa hiyo tunahitaji ajira nyingine mheshimiwa.
Aseme kama zimetimia.
Sema kama imetimia Nguya.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Mbunge, hela imetimia. Captain wa Kangamoja anaitwa Yusuf Nguya.
Shilingi ngapi umepata?
Tumpata ubingwa, tumechukua pesa taslimu shilingi milioni 1.
Kwa hiyo mheshimiwa, kama ulivyomsikia team captain kahesabu pesa yake, mlungula hujatimia hata buku hajapungua.